Naibu Rais William Ruto amesisitiza kwamba miongoni mwa wanasiasa humu nchini ni yeye peke yake aliyemulikwa na vyombo vya habari kutangaza mali anayomiliki, huku wengi wakimtaja kama kiongozi mfisadi. Japo yeye ameeleza shirika la utangazaji la BBC kwamba serikali ya Jubilee inafanya kila iwezalo kupambana na ufisadi ili kufaulisha ajenda nne kuu za Rais Uhuru Kenyatta.
Aidha, Ruto amekiri kwamba ununuzi wa ardhi ambapo hoteli ya Weston umejengwa ulikuwa na kasoro ambayo sasa inashughulikiwa. Mwanahabari wetu Leila Mohamed na taarifa hiyo.
Deputy President William Ruto, welcome to Hard Talk.
Thank you very much.
Akihojiwa na mwanahabari Stephen Saka katika kipindi cha Hard Talk cha BBC, Naibu Rais William Ruto alikabiliwa na kibarua kigumu kujieleza ni kwa nini jina lake linaorodheshwa miongoni mwa wanaoshiriki ufisadi nchini.
Absolutely.
William Ruto, why do you think you are seen by so many Kenyans as being the epitome of a corrupt politician?
Yes. All the political leaders that exist today in Kenya were in that list, in that order.
And what does that tell us about the political culture in your country?
That tells you that the whole corruption narrative has been politicized.
Na kuhusu umiliki wa kipande cha ardhi ambapo hoteli ya Weston imejengwa jijini Nairobi.
The National Land Commission has made a finding that Weston was an innocent purchaser for value from somebody who got it illegally. And reparations have been made constitutionally to restore that land to Kenya Civil Aviation Authority.
Naibu wa Rais pia aliulizwa kuhusu mali anayomiliki na thamani ya anavyomiliki.
That information is available in the public domain.
Well, great. I'm looking, tell me.
You should have done some research before you came for this interview.
But if it's in the public domain, it's not a secret. So tell me, how much are you worth?
It is in public domain, Shaka. I encourage you to go to Google and find out what William Ruto owns.
Naibu huyo wa rais amesema kwamba mamlaka aliyokabidhiwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i hayajampokonya yeye majukumu ambayo amesisitiza yamo katika katiba.
Watch his recent report.
Kuhusu matamshi ya aliyekuwa naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe.
Uhuru Kenyatta have completely lost faith in you.
The person that matters to me is Uhuru Kenyatta. For your information, the vice chair, the one you are referring to, walked away, David Murathe, because he overreached himself.
David Murathe, yeah.
Leila Mohamed, NTV.